Kwa sababu nimekuwa tu nikitoa maonyo hapa bila kuchukua hatua, pengine sasa hili litakuwa ni onyo la mwisho kwa vyombo vya habari.
Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Aksoni leo amekemea vikali vyombo vya habari vinavyoendelea kuandika habari za upotoshaji kuhusu taarifa mbalimbali zinazohusu bunge na kwamba hatua zitachukuliwa kwa wahusika. Dr. Tulia amelazimika kutoa taarifa hiyo kufuatia taarifa iliyoandikwa na magazeti ya Nipashe na The Guardian kuwa tayari bunge limeridhia makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu uendelezaji na uboreshaji utendaji kazi wa bandari ya Tanzania, taarifa ambayo ni upotoshaji na kwamba pendekezo hilo litawasilishwa bungeni Juni 10 mwaka huu.
Kwa mara nyingine tena tunatoa wito kwa waandishi wa habari na wanamitandao kuzingatia maadili kwa kuhakikisha kwamba wanajiridhisha na kupata taarifa sahihi kutoka kwa mamlaka zinazohusika kabla ya kutoa taarifa ili kuepusha taharuki na usumbufu kwa umma. Kitendo kilichofanywa na vyombo vya habari husika kwa maana ya Nipashe na The Guardian ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 34 fasili ya kwanza a cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge, ambacho kwa ujumla wake kinaeleza kwamba ni kosa kisheria kuchapisha habari za uongo au zinazolenga kwa namna yoyote ile kupotosha kwa makusudi jambo lolote linalohusu uendeshaji wa shughuli za Bunge na kamati zake.
Dr. Tulia amesema kuwa azimio hilo bado liko katika kamati ya pamoja ya bunge inayojumuisha uwekezaji na mitaji ya umma PIC na miundombinu ambayo bado inaendelea kupokea maoni ya wadau ambao hawakuweza kufika Juni 6. Aidha, amesema bunge litaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza uchumi na maendeleo ya Tanzania.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza uchumi na maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Bunge kupitia kamati zake lipo tayari wakati wowote kupokea, kujadili na kutoa maoni yale ambayo wananchi wameyaleta kwetu yenye lengo la kuboresha utekelezaji wa mipango ya serikali.
Mjadala huu wa azimio la bunge kuhusu mapendekezo ya kuridhia makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai juu ya uendelezaji na uboreshaji utendaji kazi wa bandari ya Tanzania umezidi kushika kasi nchini Tanzania, hali inayoibua wadau mbalimbali hususan wanasiasa na wanaharakati, huko sintofahamu ikiibuka kwa wananchi. Hofu imeibuka kuhusu maslahi ya taifa kwenye mkataba huo, ambapo wanasiasa, wanaharakati na wasomi wanahoji vifungu 31 vya mkataba huo pamoja na nafasi ya bunge katika kufikia uamuzi wa mwisho. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Plasduce Mbossa amesema makubaliano ya ukomo wa muda wa mkataba baina yake na kampuni ya Durban Port World DPW inayomilikiwa na serikali ya Dubai haujawekwa wazi hadi bunge litakapopitisha azimio lake kuhusu ushirikiano huo. Mkataba huo ulisainiwa Oktoba 25 mwaka jana kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai ili kuendeleza na kuboresha uendeshaji wa miundombinu ya kimkakati ya bandari za bahari na maziwa makuu, maeneo maalumu ya kiuchumi, maegesho ya utunzaji mizigo na maeneo ya kanda za kibiashara. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.